Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum. Kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, talabul ilm faridhatun ala kulli muslim, yani kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu, awe mwanamke au mwanaume. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kusema utlubul ilm hatta ila sin, yani tutafute elimu hata ikitubidi twende katika nchi ya mbali kwa kutafuta elimu. Biidhnillahi taala, leo tutajifunza kutokana na moja katika vielelezo vya Allah subhanahu wa taala, ambayo ni moja katika mitume wa Allah. Lakini kwanza, kabla hatujafanya hivyo, tuchukue fursa kusikiza kaswida. Mimi wako Abdurazak Inguti anakusalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi kuwa tumepata fursa ya kuingia katika ukumbi wa Kiislamu na natumai kaswida ambayo umesikiza imekuwa yenye kukukumbusha ya kheri na ya kukataza maovu. Biidhnillahi taala, kama alivyokuwa anasema hapo awali, ni kuwa tutajifunza kutokana na mmoja katika vielelezo vya Allah subhanahu wa taala, ambaye ni mmoja katika mitume wa Allah subhanahu wa taala. Alifahamika kama baba wa imani na alifahamika kama Hanifa Muslimin, na Allah subhanahu wa ta'ala alimtikisa na kumjaribu kwa mitihani mikubwa, na pia akamtaja kuwa yeye hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnaswara, ila alikuwa hanifa wa dini ya haki. Biidhnillahi ta'ala, kama ungependa kumjua, tuchukue fursa kumsikiza Sheikh Abdul Malik Moshi ili aweze kutuelimisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu watazamaji katika kipindi cha Ukumbi wa Kiislamu, karibuni leo tukumbushane. Na leo biidhnillahi taala tutaenda kuona aya moja katika surati Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Nabii Ibrahim akasema, inna Ibrahima kana ummatan qanita lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina shakila li'anumihi ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah anamtaja Ibrahim kwamba alikuwa ni umma, imamu yuqtadu bihi fil khair, katika amalu saliha, matendo mema. Kama nataka kufanya matendo mema katika ibada na ikhlasi, basi jifananishe na Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Allah akasema kana ummatan, Ibrahim alikuwa ni imamu yuqtadu bihi, imamu ambaye watu wanamfuata, ambaye ni role model wa maisha yako au mambo yako. Angalia Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Kwa hiyo ilikuwa ni role model kwa umma mzima, ulimwengu mzima. Allah akamtaja Ibrahim kana ummatan qanita lillah, tena alikuwa mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, mnyenyekevu wa Allah, akiomba sana dua na dua zake zilikuwa mustajaba. Hanifa, alikuwa katika dini ambayo ameacha haki, ameacha batili, ameshikamana na haki. Mailu ila alhaqi tariku albatil. Dini ya Hanifa ni dini ambayo inaiumbia, tuseme dini ya Uislamu, dini ambayo iko katika haki, imeshikamana na mambo ya halali na imeacha batili na imeacha haram, ndo Hanifa. Walam yaku minal mushrikina, na Nabii Ibrahimu hakuwa miongoni mwa watu wenye kumshirikisha Allah, kwa sababu ni dhambi kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema akbarul kabair, katika dhambi kubwa zenye kuangamiza watu na kuwapeleka watu direct katika moto wa Jahannam, akaanza shirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidaini, kuwatesa na kuwadharau, kuwanyanyasa wazazi wawili, mama na baba. Wakana na Mtume alikuwa ameegemea akakaa vizuri, akasema ala wa qawlu zuri, na ile shahadatu zuri, kusema mambo ya uongo, kuzushia mambo ya uongo na kushuhudia mambo ya uongo. Kwa hiyo shiriki ni dhambi kubwa. Aya nyingine Hadithi nyingine Mtume Abdullah ibn Mas'ud anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayi dhanbin a'zam, ni dhambi gani kubwa? Mtume akamwambia antaj'al lillahi nida, umjalie Mwenyezi Mungu na mshirika mwingine. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Yani mfano, nikutolee mfano, wewe umeoa mke wako, yule mke wako umemoa na mahari pesa zako, umempatia chakula, mavazi, nyumba, kila kitu, ni mke wako, amekuzalia watoto. Alafu rafiki yako anakuja anasema tunataka tushare kwa mke wako, leo unakuwa naye, kesho mimi nitakuwa na mke wako. Dhulma kubwa, hautokubali, mtakosana, mtakuwa maadui, mtapigana vita. Mke wangu mimi ndio nimemuoa, mimi nampatia chakula na mavazi, kila kitu, nasema tushare, tumchangie mke wangu. Ni dhulma kubwa. Hii ni mfano ndugu zangu. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe, amekupatia riski, oxygen, neema, afya, maji, anakuletea mvua. Mwenyezi Mungu amekupatia neema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wama bikum min ni'mat fa min Allah, chochote katika neema mko nacho ni kutoka kwa Allah. Halafu uende ukaabudie mawe, Mungu atakubali? Ukaabudie masanamu, miti, ukaende kwa witch doctor, vitu vingine mbalimbali, devil worship, mara shiriki ni mbaya, Mungu hawezi kukubali, ni dhulma kubwa. Tena Allah anasema akhluqu thumma yu'badu ghairi, katika hadithi al-Qudus, mimi ninaumba kisha akiabudiwa kitu kingine tofauti na mimi. Aarzuku thumma yushkaru ghairi, mimi Mungu Allah naruzuku kishukuriwa kingine. Kwa hiyo yafaa umwabudu Allah na ikhlasi, umshukuru yeye Allah kwa neema zake alizokupatia wewe ndugu yangu unayenitazama. Na ndio maana katika sifa za Ibrahim tujifananisha na Ibrahim, yani role model wetu au ni Nabii Ibrahim. Allah anamsifu katika Qur'ani, inna Ibrahima kana ummatan, alikuwa ni umma, imamu wa ulimwengu mzima katika ibada, katika khairati, katika mambo amalu saliha. Tujifananisha na Nabii Ibrahim, qanita lillah, alikuwa mwenye mnyenyekevu akimtii Allah azza wa jalla, hanifa, dini yake ni ya Uislamu, walam yakun minal mushrikina, hakuwa miongoni mwa washirikina, shakira lianumihi, na alikuwa akishukuru neema za Allah. Na kushukuru, ndugu zangu, kuko aina tatu. Kuna shukuru lillah au shukuru ala ni'mati llah billisani, kushukuru neema za Allah kwa ulimi ukasema alhamdulillah, na kuna kushukuru kwa moyo, yani ta'tarifu ala qalbika bi ni'mati llah, unashukuru kwa moyo wako, ama hii hiki chote ninacho, ama haya niliyoyapata, ama haya nimeyafanya ni neema kutoka kwa Allah. Na kuna shukuru biljawarihi, kwa viungo. Isije Mungu anakupatia pesa, baada ya kutoa sadaka, kutoa zaka, uangalie fukara maskini, zile pesa unaenda katika anasa, pesa unaenda kuzini nazo, pesa unaenda kubeti nazo, pesa unazitumia katika kuwa, pesa unazitumia katika njia ya ibilisi, katika njia mbaya mbaya. Ile ni neema biljawarihi, au Allah amekupatia neema fulani. Alhasil biljawarihi, viungo uvitumie katika kuleta shukurani katika ibada. La in shakartum la azidannakum, na Allah naahidi mkishukuru kwa neema zangu nitakuzidishieni tena na tena. Kwa ukitaka ziada katika neema Allah aliyokupatia, ziada tena na tena, lete jambo la shukurani ndugu yangu. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mkimkufuru Allah adhabu ya Allah ni kali. Wama ya'lam junuda rabbika illa hu, na hakuna anayejua jeshi la Mola wako ni Allah peke yake. Mungu anaweza kuleta ukame, kumbe anakuadhibuni nyinyi, akaleta maradhi anakuadhibuni nyinyi, akaleta janga fulani anakuadhibuni nyinyi. Wama ya'lam junuda rabbika illa hu wama huwa illa dhikra lilbashar. Sasa tujifananishe na Ibrahim katika Suratu Nisa. Allah anasema katika Quran, waman ahsanu dina mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinu wattabaa millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Waman ahsanu dina, hakuna mtu, mimu linafi, hakuna mtu mwenye dini mzuri katika ulimwengu huu, dunia yote, hakuna mtu ambaye ana dini nzuri, ana mwenendo mzuri Katika maisha yake, mimman aslama wajhahu lillah, kama yule mtu ambaye ni Muislamu amejisalimisha moyo wake na viungo vyake kwa Allah. Inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Swala yangu mimi na uhai wangu na ibada zangu zote zote lillah, Mungu hana mshirika. Mimman aslama wajhahu lillah, waman ahsanu dina mimman aslama wajhahu lillahi wattabaa millata Ibrahima, na akafata dini ya Nabii Ibrahim, dini ya Uislamu. Mayahudi wanasema Ibrahim ni mtu wetu, Manaswara wanasema ni mtu wetu. Allah akatelemsha aya katika Quran, ma kana Ibrahima yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifa muslima wama kana minal mushrikina. Allah anasema Ibrahim hakuwa ni Yahudi wala hakuwa Mkristu, lakini alikuwa ni hanifa. Hanifa ni dini ambayo imemili katika haki, Muislamu, wala hakuwa miongoni mwa watu wenye kumshirikisha Allah. Kwa tujifananishe na Nabii Ibrahim. Wattabaa millata Ibrahim, akafata dini ya Ibrahim. Aya nyingine katika surati Ali Imran Allah anasema qul sadaka Allah, waambie sadaka Allah, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Wattaba sadaka Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikina. Anasema fattabi'u, nafuateni dini ya Ibrahim, mila ya Ibrahima, wala Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina, kwa sababu shirki ni mbaya. Tena hadithi nyingine Mtume anasema ijtanibu sab'a mubiqati, jiepusheni mambo saba yenye kumwangamiza mtu. Mtume akasema, akaanza shirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Leo ndo unaona watu imani imekosekana, tauhidi imekosekana, na Ibrahimu wanaona abu tauhidi, ndo baba wa tauhidi. Yeye ndo mtu wa mwanzo aliyeamini katika watu wake, yeye ndo mtu wa kwanza kuamini, akasimamisha tauhidi. Watu wake wanaabudia masanamu, wanazini, wanakunywa pombe, mpaka baba yake mwenyewe Ibrahimu Azar ndo anatengeneza yale masanamu, akawa anawapatia dawa na Ibrahimu akawapatia dawa na anawaamrisha tauhidi. Akapigwa vita na community, akapigwa vita mpaka na baba yake mzazi, lakini akafanya subira kubwa Nabii Ibrahim. Na ndio maana katika Qur'an Allah anasema fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul, kuwa na subira kama walivyosubiri wale ulul azmi mina rusul. Ni wangapi? Ni watu watano. Ulul azmi mina rusul. Hii dunia ina mitihani mingi, lakini tahadiyati ni nyingi zaidi, challenges ni nyingi katika dunia, lakini ndugu yangu uwe ni mwingi wa subira, ujue mitihani na shida zote kutoka kwa Allah, usubiri, usije ukakufuru Mungu wako, au ukaenda ukafanya shirki kwa waganga, witch doctor na nini, au ukafanya mabaya kwa sababu ya mitihani iliyokupata. Kuwa na subira. Allah anasema fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kuwa na subira kama walivyofanya subira wale ulul azmi minar rusul, katika anbiya, katika mitume. Ni wangapi? Ni watano. Wa kwanza Nabii Nuh amefanya subira, amefanya dawa, falabitha fihim alfa sana illa 50 ama, miaka 950, 950 years akifanya dawa. Nani anaweza? Wa pili katika ulul azmi Nabii Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Nabii Musa kuoa kwake amechunga mbuzi na kondoo miaka 10, ndo mahari dawari. Nani anaweza? Wewe unaambiwa na baba ya msichana, mimi mahari yangu chunga mbuzi na kondoo na ng'ombe miaka 10, lakini akasubiri. Wewe ukiambiwa hivyo utasema punishment, bora nitafute mwanamke mwingine. Lakini Nabii Musa akafanya subira. Watatu nani? Ulul azmi mina rusuli ni Nabii Ibrahimu alayhi wala nabina salatu wassalam. Akafanya subira, amepigwa vita akilingania kalma ya tauhid, kumpokesha Allah katika ibada na kumtawakali Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu kwa mambo yote. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Ndio maana Allah anasema kana ummatan, Ibrahim alikuwa ni umma, watu wanamfuata katika khairi. Tena ulul azmi wanne ni Nabii Isa, watano ni Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah anatuambia tumfuate Ibrahim, tujifananishe na Nabii Ibrahim. Ndugu zangu, katika sifa za Ibrahim alikuwa Ni mwenye kusema ukweli, na sisi tujifananishe. Allah anasema katika surati Maryam, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Katika alikuwa siddiqa, mwenye kusema ukweli, na amesema ukweli mpaka mbele ya baba yake mzazi. Akamwambia, baba, lima ta'budu ma la yasma wala yubsiru wala yughni anka shay'a, baba, kwani unaabudia masanamu na vitu toi hizi masanamu havina manufaa wala madhara wala havioni. Anamwambia haki ukweli mpaka baba yake. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alikuwa ni mkweli, na sisi tujifananishe, tuwe ni wakweli katika mazungumzo yako, katika mazungumzo yetu na katika matendo yetu. Sifa zingine alikuwa ni wafaa, akitekeleza ahadi, na Allah ametaja katika Qur'an, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimati faatammahunna qala inni jailuka linnasi imama. Nakumbukeni ya Mwenyezi Mungu alivyompatia mitihani Ibrahim, akampatia mitihani mingi mpaka ile ya kumchinja mwanaye, akataka akawa tayari kumchinja mwanaye Ismail kwa ajili ya kumtekeleza amri ya Allah, kutii amri ya Allah. Lakini Mwenyezi Mungu hakuamrisha kile kisu kichinje, akamletea kondoo kutoka katika janna, akamchinja kondoo Nabii Ibrahim. Alikuwa wafa wa Ibrahim alladhi wafa, na Ibrahim alikuwa anatimiza ile ahadi aliyotoa. Na Allah anasema katika Qur'an, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, timizeni promise mnayoitoa. Ile promise unaitoa itaulizwa na yauma, siku ya kiyama na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sisi tunatoa promise, tunavunja. Unaahidi, unasema uongo, nitafanya hivi na hufanyi hivyo. Muislamu anafaa atimize ile promise anayoitoa. Jifananishe na Nabii Ibrahim, alikuwa mwingi wa karamu. Ulama history wanasema Ibrahim alikuwa hali chakula isipokuwa anatafuta mgeni, anakuja anakula naye, mpaka wale malaika walivyokuwa wanaenda kuangamiza watu wa Nabii Lut waliokuwa wanafanya machafu wakiingiliana wanaume kwa wanaume, Allah akawaangamiza wote, tena upside down. Yani Jibril aling'oa kile kijiji Sodoma na Gomora, akapanda nacho mpaka katika mbingu ya kwanza, akageuza akashusha chini, yakatoka mawe katika moto wa Jahannam, yakawaangukia wote, wakawa wamemalizika. Mpaka leo inaitwa Dead Sea, iko baina ya Jordan na Palestina. Nenda ukazuru, na Allah anasema watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna adhaban alima, na mpaka leo tumeacha dalili mpaka leo kwa wale wenye kuogopa adhabu yenye kuumiza, wasifanye mambo waliokuwa wanayafanya watu wa Nabii Luti, watu wasioane wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, yale mambo ya homosexuality, bali unabadilisha maumbile ya Allah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akawaangamiza vibaya, ikawa ni adhabu ambayo Mungu hakuangamiza umma mwingine uliotangulia. Kwa Ibrahimu alayhi salam alikuwa ni mkarimu, hali chakula anatafuta mgeni anakula naye, na Allah anamsifu katika Qur'ani, hal ataka hadithu dhaifa Ibrahim almukramina, hal ataka hadithu dhaifa Ibrahim almukramina idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamu qaumun munkarun faragha ila ahli fajaa biijlin samin. Akaja wale wageni hawajua, wakamtolea salamu, akaitikia salamu, akaenda katika nyumba ya mbuzi na kondoo, akachukua kondoo amenona, akamchinja kwa ile ikramu, akawaletea wale wa malaika chakula, nyama choma na nyama imepikwa, akasema kuleni. Akawaona hawali wale ni malaika, mikono yao haifiki. Hii ni dalili inaonyesha Nabii Ibrahim alikuwa ni mkarimu. Nabii Ibrahim alayhi wala nabina salatu wassalam alikuwa ni mkarimu, hali chakula peke yake, anakula na mgeni. Na namaliza kwa kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa, anayemwamini Allah na anaamini siku ya Kiyama, mtu yeyote anayeshuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi amkirimu mgeni wake. Falyukrimu dhaifa. Na kuna mzungu alisilimu kutoka Australia kwa kukirimia kule Indonesia, amesilimu kwa kufuata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamkirimu mgeni kwa siku tatu. Kwa na ndugu zangu nakuhusieni, tuwakirimu wageni.
Ni hadithi, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia tuwakirimu wageni. Mgeni akija anakuja na baraka, akitoka anatoka na maghfira, watu wa ile nyumba wamesamehewa. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba utupatie tujifananishe na Nabii Ibrahim. Alikuwa mbali na shirki, alikuwa ni mkarimu, alikuwa akisema ukweli, alikuwa akitimiza ile ahadi, na alikuwa ni mnyenyekevu wa Allah, na alikuwa akileta shukurani kwa neema za Allah azza wa jalla, akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ndugu zangu, ninainasihi nafsi yangu na nyinyi, tujifananishe, tumfuate Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atukutanishe na yeye katika janna firdaus wa riyadhiha. Wabillahi tawfiki. Allah tupe afya na neema na mvua ya khairi na amani katika nchi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika sifa za Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kuwa alikuwa mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mchaji Mungu na pia alikuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa ambacho kilipelekea kwake kuitwa Hanifan Muslimin ama Hanifa wa dini ya haki ni kuwa yeye alikuwa anamcha Mungu na kumwepusha na kumshirikisha, japo aliishi katika taifa la watu ambao walikuwa wanatekeleza shirki sana. Bila kupoteza wakati, ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa ili tuweze kuwasikiza watoto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. صدق الله العظيم.
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kufata kutokana na mifano ambayo alitupatia, mifano mema ambao ni mitume wake na warithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Katika maisha yetu ili tuweze kufaidika hapa duniani na kesho akhira biiznillahi taala. Tumefikia kikomo cha Ukumbi wa Kiislamu leo hii, lakini inshallah tuweza kukutana katika mitandao ya kijamii ambayo ni @UkumbiWaKiislamuChannel1 kwenye Facebook, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako, maoni yako, mapendekezo yako na maswali ambayo ungependa tuulize, inshallah tutawafikishia mashehe. Mpaka wiki ijayo, mie wako Abdurazak Inguti anakuaga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.